Yes, ni Zoomer Online TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulishe taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu ukaigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila pale ambapo zinaweza kufika mezani kwetu. Nikushukuru pia wewe ambaye hujasubscribe lakini kwa sasa unakwenda kusubscribe alafu unaigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini wewe ambaye umeweka comment yako, basi nami nikushukuru sana na nitaendelea kusoma comment yako moja kwa moja na yale maoni ambayo utakuwa umeyaweka kupitia Zoomer Online TV, basi tutakuwa tunayafanyia kazi kila pale ambapo tunakuwa tunayasoma. Cha msingi hakikisha unasalia papo hapo ili uweze kuisikia comment yako ikisomwa moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Na sasa nikuletee taarifa kubwa ambayo nimekuletea inahusiana na ishu nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi na namna ambavyo wameweza kueleza kile ambacho kiliwakuta kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ile michuano ya kitaifa. Lakini pia wameweza kuzungumza kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya Young Africans ambao wao wamefanikiwa kuweza kuingia hatua ya fainali katika michuano ya shirikisho ama lile kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kilichozungumzwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Bwana Try Again ama Salum Try Again watu wanamuita hivyo, basi ameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na ishu hiyo nzima ya hiyo klabu ya Young Africans, lakini pia akaweza kuzungumza kwa ishu ya klabu ya Simba na kile ambacho tayari wamekwisha kukifanya na kushusha majembe kadhaa ambayo yatajiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Salum Abdallah Try Again ameweza kuwapongeza kwanza watani zao wa jadi ama tunaweza kusema Yanga kwa kufikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kusema mafanikio yao yameweza kuwapa funzo ama yameweza kuwapa somo. Hata hivyo, kiongozi huyo amesema somo ambalo amelipata kwenye mafanikio ya klabu ya Yanga ni kuweza kusajili wachezaji bora wenye uwezo na uzoefu wa mashindano ya kimataifa, na tayari wamekwisha kuanza mchakato wa kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji wa karia hiyo ama wachezaji wa namna hiyo. Hapa namnukuu, anasema tumedhamiria kufanya usajili wa nguvu utakao kirudisha kikosi chetu kwenye ubora wa juu msimu ujao, na hilo linawezekana kutokana na malengo tuliokuwa nayo ya kuifanya Simba kuwa klabu kubwa Afrika. Ameweza kuzungumza hivyo Try Again. Nikukumbushe mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba klabu ya Yanga iliweza kutinga ama imetinga fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuifunga Marumo Gallants ya pale Afrika ya Kusini kwa mabao 2-1 na kufanya miamba hiyo ya Tanzania kuweza kusonga mbele kwa ushindi wa jumla ya mabao 4-1. Hiyo ni kutokana na ushindi wa mabao 2-0 walioipata kwenye mchezo wa awali uliopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Hivyo kwa sasa Try Again amesema kwamba tayari wamekwisha kupata funzo kutoka kwa klabu ya Young Africans baada ya kuweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya fainali na wamekwisha kuanza mchakato wa kusajili wachezaji wenye viwango vya kimataifa. Ikumbukwe pia msimu huu ambao umekwenda kutamatika ama unaokwenda kutamatika, Try Again alizungumza tena kuhusiana na sakata hili na ishu kama hii ya kwamba tayari wamekwisha kujipanga kuwaleta wachezaji wenye viwango, lakini waliwazungumza sana baadhi ya wachezaji akiwemo Adebayo, akiwemo Cesar Lobi Manzoki, lakini pia walimzungumza sana Luis Jose Miquissone, lakini hawakuonekana kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Kwa hiyo niseme kwamba sisi viongozi tunakumbana na changamoto nyingi huku ndani kwa wakati wa usajili, lakini hatuwezi kila kitu sasa tunakisema hadharani, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kwa sababu viongozi tunatakiwa mengine kureserve, tunatakiwa kureserve yale ambayo hatuwezi kuyatoa nje.
Lakini tuseme kwamba kazi ya kusajili ni kazi ya kitaalamu, ni kazi ya wataalamu. Kwa hiyo naomba hili tuliwaachie wataalamu, Cesar, Adebayo na wengine na wengine na wengine na wengine wote ambao wanatajwa, wana Simba watafurahi. Usajili unakuja wa kina, wa nguvu.
Huenda msimu huu basi Simba ikafanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake, lakini pia ikaimarisha wale wachezaji ambao Wapo katika kikosi ili kuhakikisha kwamba Simba inapiga hatua zaidi kulinganisha na kipindi cha awali ama kulinganisha na msimu huu ambapo klabu hiyo imefeli kuambulia kombe lolote kuanzia kombe la nyumbani kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara, shirikisho, lakini pia imekosa kusogea zaidi ama hatua moja zaidi kuelekea kwenye michuano ile ya kimataifa. Nini ambacho kitajiri? Basi sisi Zoomer Online TV tutahakikisha tunakuletea, na nikujuze tu mtazamaji, tayari niko na listi ya wachezaji ambao watajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na tayari wengi wao mazungumzo yamekwisha kukamilika, na wengine nitakuletea moja kwa moja, utaona namna ambavyo walipokuwa wakisaini mikataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini wengine pia wako katika mazungumzo na wengine tayari ule mkataba wa awali wamekwisha kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo wategemee mambo makubwa kutoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umechukua muda wako, lakini pia nikushukuru sana ule subscribe na kucomment, na kwa uchache sana basi naomba niweze kupitia zile comment mbalimbali ambazo wameweza kuzituma wadau wetu kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Hakikisha na wewe unaendelea kuweka comment yako kwa sababu nitakuwa naisoma comment yako moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Ben Joseph Msengezi anasema tumwache kocha asajili, hatutaki uswahili swahili. Amezungumza hivyo Ben Joseph, asante sana Beni, wasalimu sana hapo ulipo, na itapendeza zaidi next time ukiweka basi ukasema uko wapi ili tuweze kujua pia watazamaji wetu wa pande hizo na tuweze kuwasalimia wote. Haya, huyu anaitwa Sport Leo TV anasema unyama mwingi. Asante sana Sport Leo. Haya, huyu anajiita Miraji Juma anasema anazingua Try Again. Haya, ameweza kumzungumzia Try Again baada ya kusema kwamba wanashusha vyuma vya kutosha na wanaleta wachezaji ambao wana viwango vikubwa vya kisoka ama wana uzoefu katika michuano ya kimataifa. Nikushukuru sana wewe mwana Zoomer Online TV, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa habari zote za michezo, burudani pamoja na taarifa zile ambazo zenye uhakika zaidi. Karibu sana, endelea kusalia nasi na usiache kuendelea kutufuatilia. Na wewe ambao hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza subscribe, unaigusa alama kengele, alafu na wewe unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema kabisa na ubaki salama. Endelea kutazama Zoomer Online TV.